Mume wangu
Sonia, nini na wewe unasoma?
Sonia yuko hospitali.
Hivi mnaanzaje mnafanya mambo kienyeji hivyo jamani? Haya, hospitali kana kufanya nini Sonia? Na kwa nini hamjanipa taarifa mimi?
Hapana mume wangu. Mume wangu baada ya mgogoro kutokea hapa nyumbani, Sonia aliamua atoe mimba. Ila mimi mume wangu nilimshauri asitoe mimba, ila aling'ang'ania. Damu nyingi sana zilimtoka na akalazwa.
Kwa hiyo yuko wapi? Amelazwa.
Mume wangu Sonia.
Amefanya nini Sonia?
Mume wangu Sonia amefariki.
Sonia amefariki? Ulivyo unasemaje mke wangu? Kwa mazingira gani amefariki? Kwanza imekuwaje hamjanipa taarifa mnaenda hospitali peke yenu? Alafu mke wangu, haya mambo si yalikuwa ameshakwisha? Sikuwa tumeshamaliza haya mambo. Tumeruhusu mpaka wauaji wamekuja. Imekuwaje umemruhusu tena aende kutoa mimba? Mke wangu, kwa nini unisikilizaje wewe? Kwa nini umeshindwa kunisikiliza hata mara moja mke wangu?
Hatimaye sasa cheleko cheleko cheleko. Haya wanangu, mwali yuko wapi?
Kuna matatizo mamdogo.
Santo, kumekucha mwanangu. Haya matatizo gani?
Sonia amefariki.
Nini?
Sonia amefariki mamdogo.
Hebu mimi acheni utani wenu. Oliver, niitie Sonia huko ndani.
Oliver alimchukua Sonia amempeleka hospitali kwenda kutoa mimba.
Afadhali wametoa hiyo mimba. Oliver, mmefanikiwa mwanangu?
Nakuja namuuliza saizi hapa ananiambia damu zimemtoka nyingi sana, kwa hiyo amefariki.
Yaani huyu mwanamke sijui uliwahi kumuokota wapi. Sijui. Oliver, wewe unataka nini katika maisha yangu? Wewe binti unataka nini? Unataka nini wewe Oliver katika maisha yangu? Haya, hebu niueni mlizike, niueni.
Sasa mdogo tena kuambia nini wageni?
Niache.
Hey.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent
Ali,
Mama.
screams.
nilishakwambia yule binti achana naye, lakini naona kama hunielewi. Pale tumetoka pale hapaeleweki yani. Mara huyu ameingia, mara ametoka, yani hawaeleweki. Tunatoka pale tunakutana na fununu nyingine kwamba kuna yule binti ana mimba. Na mimba hiyo ni ya kwako.
Ma, sio kwamba sikuelewi. Kukuelewa na kuelewa. Ila ma, kwa nini mnapenda sana kumpa lawama mtoto wa watu mamangu? Amewakosea nini mama? Yaani msipende kumlaumu sana. Hivi unajua mimi mtaani nasema kwa mangapi huko mtaani?
Sio mstaarabu. Wanasema kuzurura mtaani kila mkona wanamfahamu yule binti. Eh? Ni binti sio mstaarabu kabisa, hana familia yani yenye malezi mazuri. Eh? Ulielewa mambo yanavyoendelea? Wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia, hawaeleweki.
Dadija, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Da, hapa kuna habari kidogo.
Shida nini tena?
Habari gani tena mjomba kusikitisha hiyo?
Yule mwanamke ambaye nilikuwa nataka kumposa inavyosemekana amefariki.
Mungu wangu.
Pole sana. Pole sana.
Alikuwa anataka kutoa mimba kafariki, lakini sasa huyu jamaa ndo ambaye amenipa habari zote. Nadhani huyu ndo angetusaidia kidogo atuelezee imekuwaje.
Bwana nije naye kwanza atoe maelezo.
Hebu tuelekeze baba.
Amepoteza maisha, amefariki pamoja yeye na mtoto wake katika hospitali ya DTM. Alikuwa anajaribu kutoa mimba, kwa hiyo amefariki, amepoteza maisha kabisa yeye na mtoto wake. Hizo ndo taarifa kamili. Namsikitikia sana kijana da.
Oa. Vipi wewe? Ah, sasa unajua nilikuwa niko na yule mbi mkubwa yule pale, nilikuwa naye guest rafiki yangu ndo natoka sasa hivi. Mdogo wake naye. Acha bana, amefariki. Ah. Sasa kwani mimi ndo nimemuua? Da. Kwa hiyo imekuwaje sasa? Da. Kwa hiyo hapo poa mwanangu, mimi nashukuru mwanangu, nashukuru kwa taarifa rafiki yangu, nashukuru sana.
Night glow where the stars align. We lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
Ase, kwa hili ni Jumapili njema kwenu. Tanguliwe na Bwana, lakini kuna vitu nilikuwa nataka niwasihi kidogo kuhusiana na tatizo lililowakuta.
Ndio.
Nafikiri wote mnajua kuwa sisi wote binadamu, mavumbini tutarudi. Kwa msife moyo sana kuhusiana na swala la msiba. Mungu yupo pamoja nanyi. Lakini hey, vipi? Vipi?
Ah, salama mtumishi.
Kwema mtumishi.
Tunaona mnaondoka.
Ndo tunarudi nyumbani.
Tunaenda nyumbani kidogo hapo, baadaye turudi kwenye kwaya hivi.
Sawa, sasa muwai kwenda afu mrudi kwa sababu nishawanunulia umeme. Mfanye mazoezi, si unajua wiki hii tuna tamasha.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa, muwai kwenda afu muhamasishe wenzenu. Sasa hivi naona kama mmepoteana, yani mpo wachache sana.
Ni kweli, ni kweli.
Kweli.
Wapitieni mje mfanye mazoezi bwana. Haya, sawa. Kwa elini.
Haya, karibuni.
Lakini pia swala la mwanao Sancho ninamfuatilia, mwanasheria wangu yupo makini. Nafikiri muda si mrefu wiki hii hapa hii atakuwepo.
Sawa mchungaji, tunashukuru kwa maombi yako, umetutia moyo. Asante sana mchungaji wangu, na pia Mungu aendelee kukutia nguvu, aendelee kutusimamia.
Amina.
Amina mama mchungaji.
Mnaendeleaje?
Kwema za kwako?
Sasa siku nzuri tu, mmeadimika.
Nzuri. Tupo.
Karibuni sana. Pia napenda kuwashukuru kwa kuwa pamoja nasi siku zote katika ibada na katika mambo mengine pia ya kikanisa.
Sawa.
Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana, azidi kuwaweka mwe pamoja nasi. Pia napenda kuwakumbusha siku ya Jumatano kutakuwa na ibada ya maombi. Kwa hiyo niko naomba muwai, maana nyinyi ndio tegemezi letu, ndio kila kitu.
Haina shida.
Kwa hiyo naomba sana kwa kweli sana sana Mama Santo usiniangushe, pamoja na dada wengine pia warembo, msiniangushe siku mje mpendeze, mje kawaida.
Haina shida mama. Haina shida. Haina shida.
Nashukuru sana. Basi muwe na Jumapili njema kwa elini, mwasalimie nyumbani.
Haya, asante. Haya, na kwako pia. Haya.
Sawa, asante sana, nashukuru. Alafu baba, mimi niko naomba turudi nyumbani, sijui au bado
Mimi nafikiri bado na kikao, kuna watu wako ofisini pale.
unakaa?
Kwa hiyo nafikiri wewe ungetangulia tu, mimi bado.
Basi haina shida baba. Basi acha mimi nitangulie nikaendelee na majukumu ya nyumbani, alafu tutawasiliana.
Haya, sawa. Tutatumia gari.
Basi.
Haya, sawa.
Basi kwa heri jamani, muwe na Jumapili njema.
Haya, kwa heri.
Nawapenda sana. Jumatano msahau kuwahi.
Haina shida mama.
Aya, kwa heri. Kwa heri.
Haya.
Aya, asante.
Haya jamani, Jumapili njema.
Haya mchungaji, acha si twende.
Haya, Mungu awatangulie.
Haya, amina.
Sawa sawa. Vipi?
Safi mtumishi. Ndio baba mchungaji.
Wameshaondoka bwana. Sasa wewe hapo kutoka sasa hivi nafikiri unaenda kwa mzee wa kanisa kule.
Nafikiri baadaye jioni kuna ile pesa yako uliyohitaji kwa ajili ya nauli ya kurudi Makete. Kuna mtu nimemuhitaji anisaidie ile pesa. Jioni nafikiri atakuwa ameshanipa.
Nashukuru sana mama mchungaji. Barikiwe sana.
Sawa sawa.
Mungu akubariki mama mchungaji. Mungu akuongezee. Amin.
Amina.
Akuongezee zaidi ya hapa.
Sawa sawa, usijali, ni mambo madogo kusaidiana, si unajua.
Nakushukuru sana. Amina, amina, amina.
Haya sawa. Sasa poa basi, jioni nitakucheki. Haya.
Masumbuko. Samahani nakuomba mara vipi, unaelekea nyumbani?
Naam. Naam, ndio.
Basi niko naomba upande huku nikupe hata lift kidogo hadi hapo barabarani kusogeza.
Nashukuru sana mama mchungaji, ubarikiwe.
Hapana, mimi ndo nimekuomba jamani. Wewe njoo tu, wewe usijali wala nini. Kwani unawaza hata usiwazi ndugu yangu.
Amina.
Hapana, sisi ni binadamu. Leo mimi nakusaidia na mimi kesho utanisaidia. Wewe usijali, haina shida.
Basi.
Sasa ngoja nipaki kwanza mara moja hapa. Na nina mazungumzo na wewe. Okay. Nimeamua nipaki gari pembeni kwa sababu nina mazungumzo kidogo na wewe. Alafu kingine pia baba mchungaji bado tumemwacha kule ana mazungumzo na watu wa kanisa, kwa hiyo najua atakuja sasa hivi, kwa hiyo kuwa na amani.
Sasa.
Mimi kimoja kikubwa ninachokuomba kutoka kwako, kwanza kabisa kabla ya yote, watu kutokana na watu wanavyokuzungumzia tangu hapo mwanzo, sijui mara tabia hizi, mara tabia hizi, mimi kiukweli naona kama watu wanakuzushia.
Ndio. Sawa.
Naona sio ya kweli. Alafu kingine kubwa zaidi ya hicho, mimi nataka kukupenda. Na kikubwa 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 nachotaka kutoka kwako, sitaki mambo mengi, pia sitaki kuzunguka. Nataka tu unipatie ujauzito. Tuna miaka karibuni 5 mimi na mume wangu, lakini hatukubahatika kupata mtoto. Lakini wewe umekuja tu mwaka jana, lakini umefanikiwa kupata mtoto. Nataka tu unipatie ujauzito ili niweze kuwa na mtoto na wewe.
Sasa mama mchungaji, inawezekanaje mimi kukupatia wewe ujauzito na ingalikuwa wewe ni mke wa mchungaji?
Ndio sijakataa, mimi ndio ni mke wa mchungaji. Masu, nikwambie kitu, hamna kitu ambacho kinashindikana katika hii dunia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tukiweka mama uchungaji pembeni, mimi pia ni binadamu mwanamke na haki zangu.
Endapo mchungaji akijua, uone kama utakuwa unataka mimi katika.
Hilo hatakuja kujua. Alafu kingine mimi ni mama mchungaji tu kiroho, lakini kinafsi mimi pia ni mwanamke kama wanawake wengine tu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, si mama mchungaji, si nini. Wewe achana na hayo mambo. Wewe tu naomba unifikirie ombi langu nililokuomba na kuomba.
Sasa endapo mimi ninapokupatia huo ujauzito na unajua maisha yangu mimi yalivyo ni magumu, nawezaje kulea hicho kiumbe?
Kuhusu hilo swala la kulea mtoto, hilo halina shida. Yaani hilo usiwaze kabisa. Mimi nilishafikiria hilo before. Ndio maana nikaamua kuja kuongea na wewe moja kwa moja. Nishafikiria mambo mengi. Nishawaza mambo mengi. Mimi ni mtu mzima, najielewa, najitambua. Kuhusu masuala ya kulea, sijui wewe usijali pia usiwaze. Wewe ninachoomba tu swala moja tu mimi la kunisaidia ni hilo tu, kunipa mtoto basi. Kazi yako itakuwa imeisha. Kwani hapo shida ni nini Masu lakini?
Shida ipo mama mchungaji.
Hamna shida.
Unaelewa wazi kwamba nyinyi mmenisaidia mpaka hapa nilipofika, na bado nataka kuniongezea tatizo.
Najua pia, najua hilo. Ila nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Naomba unisaidie, mimi pia ni binadamu mwanamke na haki zangu. Kwa naomba unikubalie. Nakuomba mwanangu, nipo chini ya miguu yako. Mimi pia ni mwanamke. Kwanza hamna atakayejua kama mtoto ni wa kwako au kama wewe ndio umenipa hii mimba. Kwa hiyo usijali kuhusu hicho.
Unanipa wakati mgumu sana.
Ndio maana nikakuomba.
Masu, nielewe, nimekuomba Masu, ndio maana nikatumia ungwana. Kwa hiyo usijali.
Kweli unanihakikishia hamna mtu ambaye atafahamu?
Nakuhakikishia. Mungu ndo shahidi, ila nakuhakikishia hamna atakayefahamu. Mimi ni mwanamke najitambua, sio kama watoto wa 2000.
Echoes of silent screams, caught in the spell of cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
Basi sawa, mimi nitajaribu.
We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we'll